Kikubwa ambacho kimenifurahisha, Mungu akiwa ananishuhudia, ni kile kipengele cha somesha mtoto mmoja. Sio kwamba sijafurahishwa na kujiwekeza kwa ajili ya kuinuka kiuchumi, lakini labda niwaambie, kuinuka kiuchumi kwenu kusingefanikiwa msingekuwa na hicho kipengele. Biblia inatuambia ni heri kutoa kuliko kupokea. Na niwahakikishie kwa jinsi ambavyo mmeamua kuenenda katika taasisi, niwahakikishie yale majanga na maafa ambayo yanaikumba taasisi ambayo zinafanana na yenu, basi yale majanga hayatowapata nyie, kwa sababu mmechagua fungu jema. Mimi na uhakika kupitia hicho kipengele kimoja tu mnaweza mkafika mbele mbali sana. Kwa mimi niwapongeze sana, ndio maana nimeanza kumpongeza mbeba maono, sababu aliona mbali. Na pia mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa najitafuta, sikuwahi kujipata, leo nimejipata kwenye SHIVUTA. Kuna vision na mission ambayo umeisema, ambayo mimi nilikuwa namuuliza Mungu nitaifanyaje. Mimi napenda kusapoti watu wenye ndoto, hasa wanafunzi. Jamani, hebu niwaulize swali moja. Hivi mtu akikupa samaki na mwingine akakupa ndoano, utakubali nini? Majibu tumepata, eh? Ndio maana mimi nimependa hicho kipengele cha somesha mtoto mmoja, kwa sababu tunawapa ndoano, hatuwapi samaki. Wakila tukiwapa samaki wakila wakiisha watatufuata tena kutuomba samaki, si ndivyo? Na mwisho wa siku tutawachoka, si ndivyo? Lakini tukiwapa ndoano na tukawafundisha namna ya kuvua, hata tukawapa ndoano na samaki kwa mara ya kwanza, samaki wakiisha wataenda kuvua, si ndivyo? Kwa mimi niwapongeze sana na nimefurahi kujumuika nanyi siku hii ya leo. Nimefurahishwa sana na siku ya leo. Nimetoka Dodoma, mimi naishi Dodoma, lakini nilikuja maalum kwa ajili ya tukio hili. Na nimevutiwa na matokeo ya wanafunzi ambao wamemaliza darasa la 7, na mbele ya Mungu niko hapa kusema kwamba nitawasapoti hao watoto. Sambamba na hilo, ningeweza kusema nitanunua viti 100, viti 1000, lakini Roho Mtakatifu ananishuhudia kwamba nikinunua viti, viti vitavunjika. Kwa hiyo mimi naomba nisapoti kipengele ambacho kitawafanya taasisi yenu kuinuka, kwa sababu nikisapoti kwenye somesha mtoto, maana yake ni mnatoa sadaka, hampokei. Na unapotoa maana yake Mungu unamdai Mungu pale. Kwa hiyo ndio maana sijaona umuhimu wa kutoa viti au vyombo. Nimeona umuhimu wa kusomesha mtoto ili sasa tupate viti na magari na vingine vingi ambavyo tutavihitaji. Naomba nitoe ahadi kwa, nimesikia kwenye taarifa mnasema kwamba mmekusudia au mna malengo ya kufikia kusapoti watoto 100 kutoka kwenye hizo shule. Mimi naomba nitoe ahadi, nitakuwa natoa 500,000 kila mwezi wa kwanza tarehe 1. Jamani, Mungu anashuhudia na shetani anashuhudia. 500,000 nitakayotoa ni yasomesha mtoto, sio kununua viti.
Asante. Kwa majina naitwa Witness Justini, ni mwanachama wa vikundi vya ujasiriamali Ukonga. Tunamshukuru Mungu, leo tulikuwa na mkutano mkuu ambao tumefanikisha kukusanya jumla ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watoto yatima na waishio mazingira magumu.
Mimi naitwa Paul Peter Chegere, ni mkurugenzi wa Tanzania Samaritan Community Organization. Sisi tunapatikana hapa Ukonga Transformer, jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Tunajishughulisha na kuhamasisha jamii kujiunga katika vikundi vya kuweka na kukopa, Kiingereza wanaita Community Microfinance Groups. Kazi kubwa sisi ni kutoa elimu, kutoa usimamizi, lakini pia kuwaelekeza namna ya kuweza kupata maendeleo. Leo ni maalum kwa ajili ya mkutano mkuu wa Umoja wa Vikundi vya Ujasiriamali Ukonga. Nini kilitusukuma kuanzisha taasisi hii ya Samaritan Community Organization? Kitu cha kwanza ni uhitaji uliokuwepo miongoni mwa jamii ambayo tulikuwa tunafanya nayo kazi. Tulikuwa tunafanya kazi kama promoters, lakini kulionekana uhitaji mkubwa kwa sababu jamii ilikuwa na mtazamo hasi kuhusu kujiwekea akiba, kuhusu kukopeshana, kuhusu kusajili vikundi, lakini pia kuhusu fursa mbalimbali zinazoweza kuwanufaisha. Lakini sababu ya pili, kulikuwa na uhitaji. Mjasiriamali huyu alikuwa anaonekana kama ni mtu wa kipato cha chini, ni mtu maskini, na fikira yake ikawa duni. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha Samaritan ili kuwaonyesha wajasiriamali hawa wao ni watu muhimu, wana kipato kinachotosheleza, na kwa hiki walichonacho wanaweza kufika mbali. Sisi tuna kauli mbiu tunasema tunaziishi ndoto zetu, tunaitengeneza hatima yetu. Hatima ya kizazi bora iko mikononi mwetu. Hatima ya maisha yetu kuweka alama kwenye taifa iko mikononi mwetu. Kwa hiyo hapa tunasema we are taking care of our destination. Na sababu ya tatu, kuna watu wanahitaji msaada. Ndio maana tuna kitu kinaitwa Somesha Mtoto Mmoja. Somesha Mtoto Mmoja ni kauli mbiu au ni sentensi ambayo imetumika kama kumhamasisha mwanakikundi kwamba pamoja na wale watoto watano alionao, watoto watatu alionao, lakini bado kuna mtoto mmoja yatima ambaye anatamani kusoma na kufanya vizuri, lakini hana mtu wa kumsaidia. Kwa tukasema wajasiriamali wadogo wanaweza kufanya hivyo kwa kiasi kidogo walichonacho, na ndio maana taasisi yetu inaitwa Samaritan. Samaritan manake ni Msamaria. Sisi tumeamua kuwa Wasamaria wa watoto yatima, Wasamaria watoto wenye mahitaji maalum, Wasamaria wa kila mmoja ambaye anahitaji huduma ya.
Kwa majina naitwa Lucina Steven Asei, ni afisa miradi kutoka TASAC. TASAC tuna mradi unaitwa Boresha Maisha. Boresha Maisha unalenga kuunganisha vikundi zaidi ya kimoja. Tuna vikundi 11 ambavyo tunajumuika pamoja, tunaibua changamoto pamoja katika mikasa na starehe. Mpaka sasa Boresha Maisha imefanikiwa kwa 100%. Tunamiliki vitu vifuatavyo: maturubai matatu, viti 200, sahani 200, tuna 7 dishes pamoja na meza. Pia tunasaidia wanakikundi katika mikasa na starehe. Kwenye mikasa tumeshawahudumia wanakikundi watatu, na kwenye sherehe au starehe tumehudumia zaidi ya wanakikundi 20.
Tuambie kuhusiana na mradi wenu wa Somesha. Huu mradi wenu ukoje na malengo yenu hasa ni nini?
Mradi wa Somesha umelenga kuwaibua watoto wenye vipaji wanaoishi katika mazingira magumu, hususani mayatima na wana ndoto za kufika mbali. Tunaufanya kwa kuandaa dodoso, kuwatembelea mashuleni, kupata taarifa zao. Tunawasimamia kuanzia watoto darasa la 4 mpaka darasa la 7 na kuendelea. Mpaka sasa tumeshahudumia wanafunzi 26 na wawili kati yao wameshahitimu elimu ya shule ya msingi, wanaendelea sekondari na wanaufaulu vizuri. Tunahudumia kata mbili mpaka sasa, kata ya Ukonga na kata ya Gongo la Mboto.